Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi hiki cha Ramadhani tunataka kuwaletea swali moja, kisha tutalijibu katika hilo swali tulitakalouliza. Je, tarawehe, muda wa swala ya tarawehe ni muda gani? Ulama wametuwekea na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwamba aliswali muda gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliswali swala ya tarawehe baada salatu lishai, yani kwamba swala ya isha itakapofika muda wa salatu lishai, pale ndipo swala ya tarawehe inaingia muda wake. Itakapofika muda wa swala ya isha ndio muda wake wa kuswali swala ya tarawehe. Lakini swala ya tarawehe inaswaliwa muda baada gani? Kwamba ni muda wake ni baada ya kuingia swalatu lishai, lakini swala ya tarawehe, ili mtu aswali sunna ya tarawehe ni lazima aswali swala ya isha, kisha baada ya hapo ndipo aswali sunna ya tarawehe. Inatufundisha kwamba swala ya tarawehe mtu hawezi akaswali muda wa magharibi, ni mpaka asubiri swalatul isha itakapoingia muda wa isha. Na kitu cha pili inatufundisha kwamba swalatu tarawehe, swala ya tarawehe inaingia tena baada ya mtu kuswali swalatul isha. Sasa na mfano ikatokea mtu amesafiri, amekusanya swala. Kwa wale wanaokusanya swala wakawa wamekusanya jamu takdimi, wakaswali magharibi, kisha baada ya kuswali magharibi wakakusanya na isha. Je, anaruhusiwa kuswali swalatu tarawih kwa sababu kaswali isha? Hapana, hawezi akaruhusiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu inatakikana vitu viwili: kwanza uingie muda wa isha, kisha huyu mtu aswali swalatu ishai, ndipo aswali sunnatu tarawehe. Wa ila huna antahi, aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.